Wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi maalum kabisa ambacho kwa siku ya leo unapata nafasi ya kukitazama kutokea Zanzibar Cable Television moja kwa moja, ambapo kawaida umekuwa wakati kama huu unapata nafasi ya kutazama chimbuko letu, lakini kwa leo tuna kipindi maalum ambacho kinakwenda kuzungumzia masuala ya kiafya, na ndio maana unaona background yetu pale ni afya kwanza, ndio ambayo inasema na kinga ni bora kuliko tiba. Leo kwenye kipindi hiki maalum tunapata nafasi ya kuja kuzungumzia siku ya kwa maana ya maadhimisho ya siku ya miguu rungu duniani, na hapa studioni tumemwalika Dr. Tarek Hamis Ali. Yeye ni daktari kutokea Mnazi Mmoja pale kitengo cha viungo bandia, na tutapata nafasi ya kuzungumza masuala mengi sana kuhusiana na siku hii na namna gani ambavyo wamekuwa wakiwezesha watoto ambao wana matatizo ya miguu rungu kurudi katika hali ya kawaida pale ambapo wanazaliwa miguu ikiwa imepinda kidogo. Dr. karibu.
Asante.
Kwenye kipindi cha Afya Kwanza tulipata nafasi ya kufanya mazungumzo kama haya, ulikuwa wewe pamoja na Dr. Adil, na leo kwa bahati mzuri tumekutana kwa mara nyingine tena, na leo ni maadhimisho, siku ya maadhimisho. So far tuna vitu vingi vya kuja kuzungumza kuhusiana na tatizo la miguu rungu, pengine tunaweza tukapata data kidogo, lakini namna ambavyo mnajitahidi kudhibiti tatizo hili kwa wakati huu pale ambapo wagonjwa wanaletwa, kwa namna gani tumefanikiwa. Lakini tuanzie kwenye siku yenyewe ya maadhimisho. Haya maadhimisho ni leo
Tarehe 3 Juni.
tarehe 3. Aha. Hii ni kila mwaka, na pengine katika maadhimisho kama haya kawaida ni vitu gani na gani ambavyo vimefanyika ama nyinyi mmefanya?
Kila mwaka. Okay, asante ndugu mwandishi. Kwanza kabisa naomba niseme kwamba leo siku ya tarehe 3 Juni ni siku ya maadhimisho ya matibabu ya miguu rungu duniani, ambapo duniani kote wanaadhimisha siku hii kwa sababu mbili.
Ndio.
Sababu ya kwanza, kuongeza uelewa juu ya matibabu ya miguu rungu, juu ya tatizo la miguu rungu na matibabu yake.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni kama kumbukizi ya mwanzilishi wa matibabu haya ya mapema Dr.
Ndio.
Ponseti, ambaye alikuwa ni orthopedic surgeon kule Marekani.
Ndio.
Yeye alitumia muda wake mwingi katika kufanya tafiti tofauti kwa ajili ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye aligundua matibabu mapema yana mafanikio makubwa.
Ndio.
Na alizaliwa mwaka 1916, lakini sasa hivi tayari ameshafariki dunia. Kwa hiyo pia siku hii ni siku ambayo kazaliwa yeye. Kwa hiyo duniani kote tunaitumia katika kuelimisha jamii, lakini pia kumbukizi yake.
Ndio. Alright. Sasa katika hii kumbukizi pengine kawaida huwa mna matukio ambayo mnayafanya kama wataalamu kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja pale. Kitu gani na kitu gani ambacho mmekifanya katika kuadhimisha siku hii, na baadaye tuingie katika kuangalia tatizo lenyewe?
Kawaida tunakuwa tunatoa elimu kwa njia tofauti, ambapo kwa mwaka huu leo tulifanya warsha fupi katika kliniki yetu pale pale kwa kukutanisha wagonjwa mbalimbali ambao wameanza matibabu zamani na washatibiwa vizuri watoto wao, lakini pia wale ambao wapo katika matibabu sasa hivi, ili waone zile tofauti.
Ndio.
Yule ambaye ameanza leo ajue kwamba baadaye mtoto wake anaweza kuwa hivi. Maanake sisi tunawaelezea ile hali na kwamba mtoto wake atatibika, lakini wanapokutana pia nao wazazi inakuwa wanaelewana zaidi, naweza kusema.
Ndio. Ndio. Ah, okay.
Lakini pia katika siku hii au katika matibabu au sehemu yoyote ile huwa kuna changamoto. Kwa hiyo pia tunaitumia siku hii sio kwamba kuzikusanya changamoto na kuzileta katika siku hii kumkabidhi mgeni rasmi labda tulomwalika, hapana.
Ndio.
Huwa tunatumia nafasi hii pia kueleza changamoto zetu kwa yule ambaye tumemwalika pale ili aweze kutusaidia katika kuzitatua.
Aha. Wazazi ambao pengine watoto wao wana hili tatizo na ndio kwanza wameanza matibabu, kwenda kuwakutanisha na wazazi ambao tayari watoto wao wamepata matibabu, maanake sasa mnawaonyesha kivitendo kwamba inawezekana kwa sababu huyu alikuwa kama huyu. Tatizo lenyewe hili kwa kadri wakati unavyokwenda tulivyoanza kulizungumzia hapa kupitia Afya Kwanza, Mapokeo ya wagonjwa yalikuwa ni makubwa kwa kiasi fulani, na inawezekana kila siku zinavyokwenda pengine tukawa tunapokea wagonjwa zaidi. Sasa hivi mwamko ukoje kwa wazazi kuleta wagonjwa wa watoto?
Anaweza kusema kwamba mwamko mzuri, kwa sababu hata ile idadi ya wagonjwa katika kuja clinic inaongezeka.
Ndio. Ndio. Alright.
Kwa hiyo mwanzo tulivyoanza ilikuwa kwa mwezi tunapokea wagonjwa 5 mpaka 7. Lakini sasa hivi wagonjwa wapya inakusudia.
Ndio.
Sasa hivi takriban wagonjwa 7 mpaka 10. Kwa hiyo kwa namna gani uelewa umeweza kuongezeka katika visiwa vyetu hivi, na watoto wanaletwa hospitali na wengine wanaletwa pengine hawana shida yoyote.
No.
Lakini mama ile baada ya kupata elimu na ule wasiwasi aliokuwa nao, basi anamleta katika kliniki yetu, tunamwambia bwana, wewe sie miguu rungu na hana shida yoyote.
Yeah. Mimi niliwahi kukupigia simu siku moja nikakuuliza kuhusu kijana wangu. Kaniambia mlete tu mtazame bwana au muangalie baada ya muda fulani. Naona sasa hivi yuko sawa tu, kumbe nilikuwa na hofu wakati uko mdogo.
Okay.
Kumbe wapo wazazi pia wana hofu kama hizo.
Wana hofu.
Aha. Tatizo hili tunaliona katika ukubwa huo, lakini tunazo baadhi ya clip pale ambazo zilikuwa zinarekodiwa ama zimerekodiwa wakati wa stage mbalimbali. Labda turudi katika vipindi vyetu vilivyopita kule ambapo tulipata nafasi ya kuzungumzia hili tatizo, na pengine kuna watu wakawa hawajapata nafasi ya kutazama kipindi kile. Nataka leo katika siku hii pia tukumbushane kwa wakati mwingine tatizo hili hasa sababu yake tumepata nafasi ya kuijua kwa undani, nini inasababisha hii mtoto kuzaliwa hivyo.
Kwanza kabisa kabla ya kueleza nini haswa kinachosababisha, naomba watazamaji waweze kuelewa kwanza hiyo miguu rungu. Miguu rungu ni ile hali ya mtoto kuzaliwa ikiwa imepinda, ule unyayo
Mwendeshaji atatuwekea picha hapa.
unaelekea ndani yani.
Ndio.
Na tatizo la miguu rungu kama tunavyoona katika picha hapo, na tatizo la miguu rungu haliwezi kujitibu wenyewe, maana yake labda sijui uende kwa mkandaji au ufanye mwenyewe mzazi.
Ndio. Ndio.
Hilo ikiwa miguu rungu haswa haiwezi kutibika wenyewe.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo tatizo la miguu rungu, ukimwona mtoto ambaye kazaliwa miguu yake imeelekea ndani, yani unyayo umepinda kuelekea ndani alafu juu, hiyo ujue ni miguu rungu. Lakini katika swala la tatizo hii hutokea mtoto pengine tumboni. Inawezekana ikawa sababu, inawezekana ikawa ile position ya mtoto katika tumbo la mama au urithi.
Ndio.
Wapo ambao wazee wao walikuwa miguu rungu na wao wanapata. Tunaye mgonjwa mmoja sasa hivi ambaye baba yake alikuwa amepata hiyo miguu rungu, lakini na sasa na yeye mtoto wake wa tatu, wa kwanza yuko vizuri, wa pili yuko vizuri, mtoto wake wa tatu amemzaa, amepata hiyo miguu rungu.
Okay. Watatu ana tatizo. Okay.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba urithi unaweza ukachukua nafasi zaidi kuliko ile position ya kwenye tumbo, lakini tatizo haswa, tafiti nyingi zimefanyika lakini bado hawajaweza kugundua tatizo haswa ni nini. Japokuwa wanasema kwamba katika nchi za sehemu ambazo zina mawe mawe labda au ardhi yake ni ngumu, wale ambao wana akina mama wanapata shida sana katika kipindi chao cha ujauzito, labda wanatembea masafa marefu, na ile kutembea inasababisha pengine ile miguu ndani kwenye tumbo kutokea hivi.
Ndio. Ngoma. Okay. Alright. Na hatua zake hizi ni zipi? Kwa maana ya mtu sasa kuanza kumtambua mtoto. Wengine ndo kama hivyo tunakuwa tuna hofu akiwa na miezi michache tu tunaanza kuwa na hofu. Wakati hasa ambapo tatizo hili huwa linaweza likaanza kujitokeza ni wakati gani?
Mara tu baada ya kuzaliwa, yaani wakati anazaliwa tu unaona kwamba huyu tayari ana miguu.
La.
Maanake siku ya kwanza aliyezaliwa mtoto unamuona.
Ndio. Na kwa mfano inatokea hiyo siku ya kwanza sasa matibabu yanaanza baada ya muda gani?
Matibabu kwetu sisi tunaanza ndani ya siku 5 mpaka 7 ili kile kitovu kidogo kiwe kimekauka.
Baada ya kuzaliwa.
Unajua ile katika kumfunga mapiopio na nini, anahitaji kidogo usafi na mambo mengine.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo baada ya ile kitovu kuanguka, tunasema tunaanza matibabu.
Ndio. Na kwa mtoto
Kwa hiyo hata kama kitovu kikianguka ndani ya siku 4 5 tunaanza.
naanza. Na kwa mtoto mchanga inakuwa ni rahisi zaidi.
Kabisa.
Inamchukua muda gani mpaka miguu yake kukaa sawa?
Kwa Kwa mtoto mchanga ambaye kaanza siku 7 inamchukua karibu ya wiki 6 mpaka 8, miguu yake itakuwa tayari imeshakuwa sawa.
Mm. Mm. Okay. Na mtu ambaye amekuwa age kidogo, mathalan ulinionyesha picha hapa ambazo mtoto ana umri zaidi ya miaka 10 na
Kama huyu ndani ya wiki 6 mpaka 8 huyu atakuwa ameshapona, lakini matibabu yanamaliza akifika umri wa miaka 4.
oh. Mm. Mm. Okay. Okay.
Maanake sio kwamba kupona kwake hapo ndo ataacha matibabu, matibabu yanaendelea mpaka miaka 4 ndo atamaliza matibabu.
Ala. Okay. Nafikiri sasa itakuwa tumepata sehemu ya kuanzia kwamba kumbe hata akianza matibabu wakati yuko mchanga ataendelea kupatiwa matibabu zaidi mpaka pale ambapo atafika miaka 4. Kuna hatua ngapi kuelekea kwenye matibabu ya mguu rungu mpaka mgonjwa sasa tunasema huyu amepona, anahitaji kupitia stage ipi na ipi na ipi, na kila stage anakaa kwa muda gani?
Okay. Mtoto ambaye anazaliwa na miguu rungu kwanza atakuwa anafungwa POP, ambapo ndo stage ya kwanza hiyo, ambayo atakuwa anafunga kila wiki kwa mara 6.
Mm-hmm. Kwa maana hiyo ndo stage ya kwanza. Okay. Ndio. Ndio.
Ikiwa miguu yake imekaa vizuri, anaweza akaenda katika viatu. Ikiwa bado, anaweza kuendelea kwa wiki nyingine 2.
Alright.
Kwa hiyo kuna watoto ambao wanapitia stage ya operation mdogo, ambao baada ya wiki 6 wanahitaji operation mdogo, na kuna wale ambao hawapitii hiyo stage, wanaweza kafungwa mara 8 wakaendelea na stage nyingine.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kuna stage 3, lakini kuna wengine wanapitia stage 2, kuna wengine wanapitia zote 3.
Okay. Okay.
Nategemea nao ile tatizo lilivyokuwa, kama vile homa. Kuna ambaye analazwa hospitali ndio ile apone, na kuna yule ambaye akitumia dawa tu hata nyumbani anapona.
Mm. Mm. Kuna mwingine anapatiwa dawa tu.
Kwa hiyo stage ya pili ndio hiyo.
Huyu ambaye ana Ya upasuaji.
Stage ya kwanza ni mapiopio, stage ya pili ni upasuaji mdogo, na stage ya tatu ni viatu maalum ambavyo atakuwa anatumia kwa wakati maalum.
Mm. Mm. Okay.
Viatu mwanzo atatumia kwa muda wa masaa 24 au tunasema 23.
Mm.
Lakini ya 23 maana yake ile tunahesabu kwamba 23 kwa sababu kuna time atamkogesha na nini.
Mm.
Kwa hiyo hiyo. Lakini viatu, stage ya pili ya viatu hiyo hiyo atakuwa anatumia akilala mchana, akilala tu mchana na usiku itakuwa ni lazima.
Mm. Ndio. Mm.
Maana yake muda mwingine anapata nafasi ya kufanya, ya kutembea, afanye mazoezi ya kutembea.
Mm.
Akivaa muda wote maana yake kutembea atakuwa hawezi, kwa sababu hivyo viatu vina chuma.
Ah.
Alafu ya tatu atakuwa anavaa muda wa usiku tu. Kwa hiyo akifikia umri kapona vizuri, pengine kuanzia miaka 2 huko, atakuwa anavaa usiku tu akilala.
Mm.
Na atakapofika umri wa miaka 3, 3 na nusu, 4, sisi tutaamua sasa huyu amemaliza matibabu.
Okay. Alright. Hii stage ya kwanza ya piopio ikipita hii maana yake anaenda katika stage nyingine kama itahitajika kwa maana ya upasuaji. Huyu ambaye tunamfanyia upasuaji inakuwa ni kwa ajili ya nini huu upasuaji? Ikiwa tayari tumeshamvalisha piopio tayari tunampeleka tena kwenye upasuaji.
Okay. Sikuelezea kidogo pale mwanzo hili tatizo.
Mm. Mm.
Hili tatizo la miguu rungu anapopata mtoto, mifupa yake, mishipa, sorry, inakuwa midogo.
Ndio. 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 Mm. Yeah.
Kuna mshipa wa kwenye mguu ambao wanaita Achilles tendon kitaalamu, kwa lugha ya Kiswahili hakuna neno hilo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ule mshipa unakuwa ni mdogo na zile muscles zake zinakuwa zimevutika kutokana na ile kupinda kwa ule mguu.
Mm. Ah.
Kwa hiyo ikitokezea ile mishipa na zile muscles zitakuwa ngumu, itaweza kubidi aweze kupitia kwenye hali hiyo ya upasuaji.
Mm. Upasuaji.
Pengine katika POP haijaweza kurekebisha mpaka tukaweza kufanikiwa hivyo. Kwa hiyo huyo atapitia kwenye upasuaji.
Mm.
Ikiwa mguu utakuwa laini,
Mm.
tutaweza kufanikiwa kuvuka ile marekebisho ambayo tulitakiwa tuyafanyie kwenye upasuaji.
Upasuaji.
Kwa hiyo haina haja kwenda kwenye upasuaji, anafika kwenye stage ya viatu. Ndio maana nikasema kwamba kuna tofauti kama vile maradhi mengine.
Mm. Ndio.
Kuna yule ambaye ni chronic na yule ambaye
Ah.
Okay.
Ni kawaida.
Kwa hiyo kumbe kuna wengine wakifungwa tu pio pio kwa sababu nyama za mguu ni laini, maana yake zinanyooka zenye ule mfupa unakaa.
Zinanyooka.
Okay, sawa. Nafikiri tutakuwa tumepata hiyo ya kuanzia kwa maana ya stage ya kwanza, ya pili na ya tatu ambayo tumesema hii ya viatu. Hivi viatu vina upekee wa aina gani mpaka mtoto anavaa miaka yote, mara nyingine anavaa siku, yani vina nini ndani yake? Vinafanya kazi gani mtoto akivalishwa?
Viatu kitaalamu vinaitwa foot abduction brace. Hivi ni viatu maalum ambavyo vinazuia mguu ambao umerekebishwa usirudi katika ile hali ya miguu rungu.
Ndio.
Kuna kuwa na chuma katikati, nafikiri kama anayo picha hapo ya viatu.
Nafikiri anayo picha Abdul Hator, anaweza kutuwekea mtu akiwa kijana akiwa amevaa viatu.
Sasa ule mguu ambao umerekebishwa kwa kutumia viatu, manake sio viatu pekee, kuna viatu na kuna na chuma katikati. Kile chuma sasa, kile kiatu ndo kinazuia mguu, kile chuma ndo kinaweka position ya mguu ili usirudi huku ndani.
Ndio.
Kwa hiyo yule ambaye kazaliwa na miguu rungu, miguu yake huwa inaingia ndani, sawa? Sisi tunarekebisha zaidi ya kawaida.
Ndio.
Kawaida labda mguu unatakiwa uwe hivi. Hiyo picha inaonyesha hapo. Kawaida mguu pengine unatakiwa ukitizama mguu, mbona umetoka sana nje?
Okay.
Tunarekebisha zaidi ili atakapopona, atakapomaliza matibabu, kama utarudi basi uende kukaa ile position ya kawaida ya normal yani.
Okay.
Lakini tukisema tuweke position ya kawaida sasa, yani normal, anawezekana pia akaja akapona, mguu ukarudi katika ndani tena.
Karudi ndani tena.
Kwa hiyo ndo tunarekebisha, tunasema kwa kitaalamu maximum.
Okay.
Maximum abduction, maximum dorsiflexion.
Na ikitokea sasa miguu ile tumeitoa nje, alafu baada ya kupona haijarudi ndani, haiwezekani kwamba mtu akapona ikaa imekaa hivi sasa, baada ya kukaa ndani ikaa imekaa nje.
Imekaa nje. Inawezekana hivyo, lakini sio kwamba yani wote kwamba wanafanya hivi. Labda anawezekana kama mtu sio miguu rungu pia, lakini akawa ukimwangalia miguu yake imekuwa nje zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ikawa urithi mwingine labda, lakini sio kwamba tukirekebisha ikatoka nje zaidi, akija akipona itabaki pale pale kwa sababu ya ile kutumia.
Okay.
Hapana.
Aha. Sawa. Tunaye hapa Dr. Tarek Hamis Ali, yeye ni daktari kitengo cha viungo bandia kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja, na tunazungumzia siku ya maadhimisho ya mguu rungu duniani ambapo leo tarehe 3 Juni ndio ambayo imekuwa maadhimisho siku hiyo, na imetulazimu tuje kufanya naye kipindi maalum hapa ili tupate nafasi ya kujifunza zaidi na kuelewa tatizo hili, ambapo mwanzoni asema ilikuwa kwa mwezi ni takriban wagonjwa wa 5 mpaka 7, lakini sasa hivi kuanzia 7 mpaka 10 huko kwa mwezi wamekuwa wakisajili wagonjwa wapya, kwa maana ya ile awareness imefika na watu sasa wamekuwa wakifika pale hospitali ya Mnazi Mmoja kwenda kupata matibabu ya tatizo la mguu rungu hasa kwa watoto. Tuligusia pia kwenye swala la age, umri. Kuna wengine pengine anakuja kusikia hii taarifa ama anakuja kuona mwanawe ana umri mkubwa kidogo. Mathalan yule ambaye ulinionyesha picha. Yule yeye matibabu yake anahitaji muda gani mpaka aje kukaa sawa? Kama hawa wadogo ni kuanzia siku 7 toka anazaliwa mpaka miaka 4 tunasema basi. Huyu mwenye umri wa miaka 9 kuelekea mbele.
Hawa ambao umri wao kidogo umekwenda, pia na wao utategemea na mguu, yani una ugumu kiasi gani katika kurekebisha.
Ndio. Ndio.
Ikiwa mguu wake hauna ugumu, basi hatatumia muda mrefu sana katika kurekebisha. Lakini ikiwa mguu ni mgumu, utatumia muda. Tayari tunao wagonjwa kama zaidi ya 5 ambao wametibiwa wakiwa na umri mkubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Yupo mmoja ambaye anatokea sehemu za Kigongoni, anaitwa Sharif Bilal Awesu.
Ndio. Ndio.
Ametibiwa yeye akiwa na umri wa miaka 7 na sasa hivi miguu yake iko vizuri tu.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo wapo ambao umri wao ni mkubwa, si wachanga manake, na wanatibiwa na wanapona. Itategemea utayari wa mzazi kumleta kliniki.
Ndio.
Lakini hawa wakubwa, stage ya operation inakuwa ni tofauti na wale wadogo.
Ndio.
Kwanza operation yao inabidi lazima mguu, yani inakuwa ni mkubwa zaidi. Unaweza tunasema ni major operation, lakini hawa wadogo inakuwa ni minor, ni operation mdogo, hawa ni operation mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo matibabu yao yatakuwa ni tofauti kulingana na umri.
Okay.
Kadri umri unapokuwa mkubwa na matibabu yanazidi kuwa makubwa zaidi.
Alright. Wewe ambaye unatutazama kwa wakati huu kupitia kipindi hiki maalum siku ya maadhimisho ya mguu rungu duniani, unaweza sasa ukapata wasaha wa wewe kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ya 0714754594 ili kama una swali lolote, mimi nikiwa naendelea kudodosa maswali yangu hapa, lakini wewe pia ni kushirikishe moja kwa moja kutokea hapo ambapo unatutazama kwa wakati huu, pengine unahitaji kufahamu zaidi kutokana na tatizo hili la mguu rungu, ambapo leo Juni 3 ndo maadhimisho ya siku yenyewe, ambapo workshop ama clinic zimefanyika pale hospitali ya Mnazi Mmoja, na raha yake ni kwamba haya matibabu ni hayana malipo kuanzia hiyo stage ya piopio, kila kitu.
Hayana malipo, ni bure kabisa. Kwanza mpaka ya mwisho. Mpaka mwisho.
Aha, hakuna malipo.
Chini ya udhamini wa Infant Clubfoot Appeal na Zanzibar Outreach Program, wao ndo wadhamini wa haya matibabu ya miguu rungu, lakini kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia hospitali zake kuu ya Mnazi Mmoja na Chake Chake Pemba.
Okay. Ndio. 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 Na.
Kwa hiyo haya matibabu sio kwamba yanapatikana hapo Unguja tu.
Kwa hiyo mtu wa Pemba pia kumbe anatibiwa huko huko Abdalla Mzee.
Yanapatikana anapatibiwa huko huko. Chake Chake.
Chake Chake. Ah. Oh, kwa hiyo kumbe sio lazima mtu aje. Basi mimi nikajua labda anatakiwa asafiri aje huku.
Hakuna lazima kusafiri.
Aha.
Ule akiwepo Pemba, akienda Chake Chake, akiwepo hapa, akija Mnazi Mmoja, matibabu yake ni sawa kabisa.
Mm. Sawa sawa. Okay. Sawa. Nambari yetu ya simu ni 0714754594. Ingawa leo tuna muda mdogo sana tofauti na ambavyo labda mmetuzoea kwenye kipindi cha Afya Kwanza kule. Leo kidogo muda utakuwa wa kubanabana kwa sababu nataka tupishe program nyingine ziweze kuendelea hapa. Tukumbuke leo ni siku ya Ijumaa, kwa hiyo tutakuwa na mastazi hapa kina Ustaz Samir na wengineo kwa ajili ya kuja kuendelea na program mbalimbali. Aha, Dokta, mtoto mwenye ili tatizo pale ambapo anapona maanake anarudi katika hali ya kawaida kwamba anaweza kujihusisha na kitu chochote ama anahitaji kuwa na uangalizi wa ziada ili baadaye aanze kusasa kama kucheza mpira na vitu vingine.
Yeah. Anapotibiwa vizuri, akafuata masharti vizuri, mzazi akapona vizuri, basi anakuwa na uwezo kufanya mambo mengine yote.
Mhm. Alright.
Na hili labda nielezee kidogo kwamba yule ambaye hakutibiwa miguu rungu,
Ndio. Ndio.
moja kati ya mambo ambayo wanapata, yani changamoto anazokutana nazo ni labda kutembea masafa marefu.
Ndio. Mm.
Watashindwa kutembea masafa marefu bila ya kupata maumivu, yani watakuwa wanapata baadhi ya maumivu kutokana na ule upinde wa mguu.
Ndio. Okay.
Lakini la pili kwamba inawezekana ikasababisha yani akakosa nafasi ya kupata elimu ile ambayo ameihitaji.
Mm.
Labda pengine sehemu anayokaa kushindwa kutembea masafa marefu, anapokaa na shule ipo mbali.
Shule ni mbali.
Kwa hiyo kutembea kidogo kutampa shida.
Ndio.
Kwa hiyo atakapokosa elimu, manake kuna njia pengine ya kukosa ajira. Ndo hana elimu, atakosa ajira.
Ndio. Mm. Sasa.
Akikosa ajira, maisha yake atakuwa hawezi kuendesha mwenyewe.
Mm.
Lakini vile vile kutokana na kupinda mguu, atakuwa hawezi kuvaa viatu vizuri, atashindwa kucheza mpira labda kama anapenda mpira, au atashindwa kukimbia marathon.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo zile dream zake zinaweza zikakatika kutokana na vile alivyo.
Na hilo tatizo.
Lakini anapotibiwa vizuri, akapona akiwa mdogo, anapata zile fursa na sawa na wengine kama kawaida.
Mhm. Mm.
Katika video moja hapo anaonyesha wale watoto wanacheza mpira. Wale wote ambao walikuwa hawana, yani miguu, yani walikuwa na miguu rungu wamezaliwa, wamepona vizuri.
Mm. Mm.
Katika siku ya usikivu duniani, watoto ambao wale hawasikii vizuri wa ZOP Academy na wale watoto wetu sisi ambao wametibiwa wamecheza mpira kwa pamoja.
Mm. Mm. Ndio. Aha. Okay, kuna mtu anapiga simu muda mrefu sana hapa.
Katika video moja hapo ilikuwa inaonyesha
Asalamu alaikum. Halo? Halo? Sawa, hajakuwa tayari. Aha, kwa hiyo kumbe ile ilikuwa ni mechi, wale watoto ni wale wote ambao wamepata matibabu ya mguu na wameshapona.
wale ambao wamepata matibabu ya miguu rungu wamepona, na wale ambao hawasikii vizuri kwa pamoja wamecheza mechi, tumewafunga.
Mm. Ndio.
Lakini tuna Timu ya Dr.
Nala.
Nofal tumewafunga. Kwa sababu wetu sisi wamefungwa mapiopio, kwa hiyo kidogo miguu ina nguvu.
Imekaza.
Imekaza.
Tuna database ya kwa maana ya pale ambapo mgonjwa amemaliza matibabu yote, tunafanya follow up ya kufuatilia anaendeleaje, changamoto nyingine kuja kumuita kwa mara nyingine kuja kufanya check up na vitu kama hivyo, ama kisha kupona tena bana, huyu tayari family nda.
Yule ambaye ameshapona vizuri tukamwachisha kutumia viatu, tukamwambia basi tena kutumia viatu, basi yeye anatakiwa kurudi hospitali kila baada ya miezi 6. Kila baada ya miezi 6 mpaka atakapofikia umri wa miaka 10. Lakini vile vile akifikia umri wa miaka 10 tunaweza tukamwacha kila mwaka.
Okay. Okay.
Tukawa tunataka tumuone kila siku kama hii ya leo. Tumuone anaendeleaje.
Ah, okay.
Ili kupisha na wale wengine kama daladala vile.
Ndio.
Wengine wanapanda, wengine wanashuka.
Sasa.
Tukisema wote wapande, hakuna anayeshuka, maana yake si itajaa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Kwa hiyo mnamfanyia follow up akisha kufika miaka 10 tena mna mwacha aendelee na mambo mengine.
Tunamfanyia follow up. Endelea mambo mengine. Ndio tunahitaji, tunapohitaji ndio tunawaita kama hao ambao tuliwaita siku hiyo kwa ajili ya kucheza mpira.
Alright. Sawa. Tunajaribu kwenda haraka haraka kidogo, naona Musasa wameshaanza kuingia hapa. 0714 75 45 94. Hiyo ni nambari ya simu. Unahitaji kufahamu lolote lile kuhusiana na tatizo hili la mguu rungu, na leo ni siku ya maadhimisho ya mguu rungu duniani, na ndio maana tukapata nafasi ya kumwalika Dr. Tarek Hamis Ali hapa studioni tupate nafasi ya kufahamu kwa undani zaidi kile ambacho pengine tulikuwa hatukijui. Ushapata nafasi kufanya vipindi hapa na vinapatikana katika YouTube channel ya ZOP kwa maana ya Zanzibar Outreach Program, unaweza ukaenda kutazama huko. Salamu alaikum. Haya, sawa. Kwenye laini bado hajakuwa sawa huyu, anaweza kutupigia simu kwa wakati mwingine tena kama una swali lolote lile. Kwa muda mchache ambao tumebaki nao, director ambaye anaendesha kipindi pale atatuambia tuko na dakika ngapi. Asalamu alaikum.
Salamu.
Tunazungumza na nani na unapatikana wapi?
Jina langu naitwa Juma.
Naam. Sawa. Kwa najaribu line hiyo. Hakikisha unapopiga simu na kuwa na salio la kutosha, lakini pia tayari umeshajua nini unakihitaji kutoka kwa daktari hapa. Habari?
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani, unapatikana wapi?
Nazungumza na Abdallah Rashid, niko Mombasa.
Abdallah Rashid kutokea Mombasa huko. Karibu bwana, una swali lolote?
Swala langu ni kwa upande wangu mimi nilikuwa mchezaji mpira, lakini mguu wangu mmoja umekunja, haunyooki. Je, naweza kupata matibabu hapo?
Umekunja kwa maana umepata injury ya mpira ama umekunja wenyewe tu?
Nilikuwa bila shaka itakuwa ni kutokana na mpira, kwa sababu nishawahi kufanya operation, kulikuwa na kama tezi huku nyuma ya mguu. Sasa nimetoa mara mbili, lakini bado mguu bado haujanyoka.
Aha. Umepinda kwa maeneo gani, Sheikh Abdallah?
Na kwenye goti kwa nyuma huku.
Ah, okay. Sawa, shukran sana. Dokta amekusikia kama linaweza likajibika hilo.
Shukran, shukran.
Ah, asante. Bana, huyu anaitwa Bwana Abdallah ama Sheikh Abdallah Rashid, anapatikana maeneo ya Mombasa. Anasema mguu wake umepinda nyuma ya goti hapa, inawezekana kwa sababu ya mpira. Je, anaweza kufanyiwa, anaweza akapata matibabu?
Ni swali kidogo alipo kwenye sekta yangu, lakini kwa ushauri kwamba aende hospitali akutane na daktari wa mifupa, anaweza kumpa maelezo zaidi.
Ili si alipo kwenye mguu rungu ile. Alright. Sawa. Hello? Hello? Mwisho 75. Sawa.
Toka hewani, unaweza kutupigia kwa wakati mwingine tena. Huyo hapa mwingine. Habari?
Nzuri, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unazungumza na Faisal Gonzaga kutoka Malindi.
Faisal kutokea Malindi hapo. Naam bwana Faisal, una swali lolote?
Swali langu ni kwa kuna elimu gani juu ya mama wanaokaa mbali juu ya kuwalinda watoto wao na kuwatizama vizuri juu ya maendeleo yao ya miguu inavyoendelea, kwa sababu wanaokuwa karibu wanapata elimu vizuri zaidi. Je, wale wa mbali kunakuwa kuna elimu yoyote ambayo wanapata kabla ya kuondoka na wanapokuja tena clinic?
Sawa. Asante bwana Faisal.
Okay, sawa, asante.
Bana, huyu ni jirani yetu Malindi pale.
Okay.
Ameuliza elimu ambayo inatolewa kwa maana ya pengine mnashirikiana vipi na watu wa clinic. Mathalan mwanamke anapata ujauzito, anaanza kwenda clinic. Na tumesema moja kati ya pengine inaweza kuwa ni sababu ni kutembea kwa muda mrefu mwanamke. Kwa hiyo inawezekana wengine wanakaa mashamba, labda anapata huduma mbali. Katika hizi kliniki inatolewa elimu hii ya kujua madhara ambayo yanatokana na mwanamke kutembea umbali mrefu kama akiwa mjamzito.
Kwanza hapo kidogo tuelewe kwamba mama anapokuwa mjamzito anatakiwa kufanya mazoezi. Sasa kuna tofauti kati ya ile kutembea kwa mazoezi na kutembea umbali mrefu katika hali ya kawaida ya maisha.
Na kutembea umbali mrefu. Ndio.
Kwa hivyo wale ambao wako katika hali ile ya maisha ya kawaida, wale wana riski ya kupata hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sifikiri kama wanaweza kujua kwamba mimi nikifanya hivi nitapata mtoto huyu. Anaweza pengine akatembea pa kutembea na asipate mtoto aina hiyo.
Wasipate. Okay.
Kwa hiyo hiyo kwanza kidogo haipo kwenye hilo, lakini hili swala liloliuliza kwamba tunatumia njia gani kuelimisha akina mama labda wale ambao wapo mbali, yeye kwamba akiamini kuwa kwa sehemu ya mjini wengi wameelimika na wamepata elimu hii, lakini nimtoa wasiwasi kwamba tunaanza program hii tulikuwa tumeanzia huko mashamba, na naweza kusema kwamba elimu ya hii miguu rungu mashamba imefika kwa kiasi fulani kaskazini na kusini, kwa sababu pia kuna program za outreach tulikuwa tunafanya au tunaendelea kufanya pia kwa sehemu ya kaskazini na kusini kupitia hospitali ya Makunduchi na Kivunge, lakini vile vile kupitia Zanzibar Outreach Program Mobile Clinic pia madaktari wa miguu rungu wanakuwepo.
Naelimisha. Ndio. Elimu inafika. Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kuhusiana na hili swala la elimu, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba elimu inafika kote visiwani Unguja na Pemba.
Okay. Ndio. Alright. Sawa, ni Dr. Tarek Hamisi Ali huyo akijibu maswali. Tupokea simu mbili za mwisho. Halo.
Salamu alaikum.
Walaikum salam. Tunazungumza na nani na unapatikana wapi?
Nazungumza na Mariam kutoka Kilimani.
Mariam kutokea Kilimani hapo. Na swali lolote kwa dokta? Haya, potea hewani. Bi Mariam kutokea Kilimani. Mwingine huyu. Salamu alaikum.
Halo.
Naam, habari?
Waalaikum.
Walaikum salam. Tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unaongea na Mohamed hapa.
Muhammad.
Unaongea Mohamed kutoka Kigeni.
Naam, bwana Muhammad kutokea Kibweni hapa.
Kuhusu miguu iliyopinda hiyo. Kuna mtu mmoja miguu yake imepinda, lakini akashakuwa mkubwa tena, anasoma form 3. Je, akija hospitali naweza nikamfanyia matibabu ya kupinduka kwa mikono yake imepinda kama ya mzee mtoto hapo?
Aha. Haya, sawa. Dokta yupo hapo. Bana, mtu yuko form 3.
Sawa sawa.
Okay, asante.
Anasema
Mtu yuko form 3 na ana hilo tatizo la miguu rungu, kwa maana miguu yake imepinda. Alichelewa kupata taarifa huyu. Yuko form 3 sasa hivi. Anaweza kuja hospitali akapatiwa matibabu?
yeye mwenyewe binafsi sasa
Huyo mtoto yani ameuliza kwa niaba.
kwa niaba, okay. Kama hapo nilivyoeleza pale awali kwamba yoyote Anaweza kutibika, lakini stage za matibabu zinakuwa tofauti.
Ndio. Tofauti.
Kwa hiyo utawari yake kuja hospitali akaelezewa ile namna ya matibabu, kwa sababu lazima aelezewe kwa umri wako matibabu yako atakuwa haya na haya na haya.
Ndio.
Kwa hivyo yeye mwenyewe ataamua kwamba kutokana na hivyo niendelee kuwa hivi au bora nitibiwe nipone.
Nipate matibabu.
Lakini utofauti upo kati ya yule ambaye ameanza matibabu akiwa mdogo na yule ambaye akiwa mkubwa.
Na huyu ambaye.
Kwa hiyo ushauri wangu kwake kwamba aje clinic tumuone, tutamshauri, tutajua kwa namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia.
Sawa. Bwana Mohamed kutokea Kibweni, tutapokea simu nyingine ya mwisho kabla hatuja kuagana hapa na dokta katika kile ambacho tumekileta kwa siku ya leo, ambapo ni maadhimisho ya siku ya mguu rungu duniani, ambapo kwa hospitali ya Mnazi Mmoja pale kuna kliniki zimefanyika. Halo, habari?
Hello?
Naam, salamu alaikum. Hajakuwa tayari huyu, tutapokea simu nyingine moja ya mwisho ili tuje kuhitimisha katika upande wa simu. Salamu alaikum. Hajakuwa tayari huyu. Kwa wakati mwingine dokta, tumebakiwa na dakika chache sana hapa. Naona simu zimekuwa ni nyingi, lakini halo, habari?
Hapo katika goti. Halo? Halo?
Naam, salama.
Halo?
Nani kutokea wapi?
Shamimu.
Naam, Shamimu, unapatikana wapi?
Napatikana Bambi.
Naam, kutokea Bambi huko. Una swali lolote kwa dokta?
Swali langu katika goti la niuma, sasa nifanyaje?
Goti umefanya nini Shamimu?
Katika jiwe nimeumia.
Na umejigonga katika jiwe. Uende hospitali. Shamimu, ukijigonga kwenye jiwe goti linauma, uende hospitali.
Ushauri aende kwa daktari wa mifupa, atampa ushauri au atatibiwa.
Enda kwa daktari. Haya, asante.
Haya.
Haya. Mwenyewe pia na tatizo la goti kama lako Shamimu. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa tuende hospitali kwa daktari wa mifupa ili tukapate tiba. Hakuna njia nyingine bwana. Siulize ufanyeje, hapo ni kwenda hospitali tu. Dokta, tumefikia tamati kwa hapa kwenye upande wa simu. Labda tuje tumalize tu wito wako kwa wazazi ambao wana watoto wa aina hii na bado wanawaficha majumbani, hawawatoi ama hawaleti clinic, ikiwa matibabu ni bure lakini mtu anahofia.
Wito wangu kwa wazazi, walezi, jamii, mimi, wewe, kwamba tuwe mabalozi wa wengine tunapowaona hao watoto wana shida hii au mtu ana tatizo la miguu, basi tumshauri au tumwelekeze nini afanye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambacho cha kufanya kikubwa ni kumleta katika kliniki yetu ya Mnazi Mmoja ili aweze kupatiwa ushauri, apatiwe matibabu na mtoto aweze kupona vizuri. Wale ambao wanazaa watoto wanafuata mila zile za zamani zile, kwamba labda ni mtoto tu akikua miguu itakaa sawa, hizo sasa hivi watu hawatumii tena hizo mila.
Itakaa sawa.
Kwa hiyo ushauri kwamba kuna baadhi ya mila haswa katika matibabu si nzuri kuzifuata.
Ndio.
Ushauri wangu kwamba wafuate maelekezo ya daktari, wawapatie watoto matibabu, wapone vizuri ili waje kuwasaidia baadaye, lakini na wao watoto pia waweze kuja kuishi kwa furaha.
Alright.
Na tutambue kwamba aidha unawezekana ikawa leo mzazi au kesho. Manake kama ni mtu ambaye unakuwa, unaweza ukawa aidha mzazi una mtoto au unaweza ukawa mzazi wa baadaye.
Ndio.
Manake hata yule ambaye mwanafunzi kama anauelewa, manake naye anakuja kuwa mzazi wa baadaye. Kwa hiyo kwa ushauri ni kwamba sote tuwe tuna ieneza hii elimu ya kuwa hawa ya matatizo kwa sasa tuna wataalamu, yanatibika vizuri tena katika muda mwafaka kabisa.
Elimu na. Alright. Sawa, tumemaliza hivyo na Dr. Tarik hapa ambaye Tulimwalika studioni leo, yeye ni daktari kutokea Mnazi Mmoja Hospital pale kitengo cha viungo bandia, pata nafasi ya kuja kutupatia elimu juu ya matatizo haya ama tatizo hili la mguu rungu ambalo pengine watu wengi tulikuwa hatujui kama matibabu yake ni bure na inawezekana mtu akapata matibabu na kurudi katika hali ya kawaida. Kwa leo bwana tumefikia tamati. Mimi ni washukuru wote ambao wamepiga simu hapa kuuliza maswali na wale ambao wamekosa line pia watu radhi. Kwa hiyo muda nao haukuwa rafiki sana, kwa sababu leo ni tofauti kidogo na Afya Kwanza. Hiki ni kipindi maalum na ndio maana hata simu zake pia unaona zimekuwa ni chache sana, tofauti na kawaida ambavyo mmekuwa mkizoea kuona hivyo. Nyuma ya kamera alikuwepo Juma Mselem, Mama Kado Boy, Miraj, lakini pia Abdul Hator alikuwa hapa kwenye kuchanganya picha na mambo mengine mengi. Producer na msimamizi wa kipindi hiki ni Dr. Naufal ambaye leo alikuwa anatazama akiwa nyumbani. Asante kwa wewe ambaye umetazama kipindi hiki na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi bora kabisa vinavyoendelea kutoka hapa Zanzibar Cable Television. Mimi naitwa Isa Chiwile JR. Asante na bye bye kwa wakati huu.